Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ni mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu zawadi. Na ni mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu Sio tu tamasha, bali ni tamasha la kitaifa linalounga Afrika Mashariki na Kati. Tunakushukuru sana babangu, mheshimiwa wetu, kwa ajili yako, kwa heshima uliyotupa uko leo hapa kusherehekea pamoja na sisi katika Pasaka yetu. Mungu akubariki sana baba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake uliotukuka ambao unatufanya usiku wa manane tuko katika ukumbi wetu huu mzuri bila wasiwasi kabisa. Mungu ambariki Mheshimiwa Rais wetu. Tunashukuru sana kwa uongozi mzuri wa waziri wetu wa sanaa kwamba sisi vijana wake tuko kazini. Akicheki hapa na Bwana Nasibu, lakini wakati mwingine wa gospel na sisi tunaendaga kumsumbua vile vile. Tunakushukuru sana baba. Najua dokta hapo anafahamu nini, kila siku naenda kugonga mlango wake, hajawahi choka kutupokea. Nakushukuru sana dokta. Kikubwa zaidi mkuu wetu wa mkoa, kwamba tujaanza kukusumbua, lakini hata hivyo tukija kukusumbua utupokee tu, na sisi ni watoto wako, sisi tunakuombea. Mungu akubariki sana mkuu wetu wa mkoa. Naomba nitoe shukrani zangu za kipekee kwa ndugu yangu Nasibu. Yaani umekaa kichungaji. Wangapi wanapiga makofi kwa ajili ya Nasibu? Hey! Haleluya! Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi unayoifanya inafanya mambo yawe rahisi. Kukaa na Nasibu, kukaa kwenye tamasha kama hili haiwi shida. Ukiangalia hapa tuko Waislamu, Wakristo, hii ndio kazi ya serikali yetu tukufu inayoifanya. Katika yote tunayoweza kuyashukuru kwayo ni kutuweka pamoja pasina kuangalia tofauti zetu za imani. Tunapendana, tunashirikiana na tunasonga pamoja. Mungu akubariki sana. Asante kwa viongozi wangu wote ambao wako hapa. Asante kwa baba askofu, maaskofu zangu, mitume na manabii kwa kuendelea kutuombea. Haleluya. Sasa nimemaliza kuimba, tumalizie na shusha. Tushushe. Tushushe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe tu baba, watu wanaogopa kucheza. Kila wakiangalia meza kuu wanasema sasa itakuwaje? Naomba tu baba, kwa dakika mbili tuwaruhusu watu wacheze.